Inua juu mikono. Inua juu mikono. Kaa namna hii. Kaa namna hii. Kaa namna hii. Sasa sikugusi. Sikugusi. Sababu kilichokuwa kimefanyika kwako nadhani nilikueleza, si ndio? Ndio. Sasa ili niguse tuone Mungu bariki, bariki, niguse. Bali mimi nitakunyoshea mkono wangu alafu wewe utasikia. Ukisikia linatikisika kwa mara ya kwanza, sema namba 1. Ukisikia mara ya pili, sema wa pili. Ukisikia wa tatu, sema wa tatu. Inua juu mkono. Sema Mungu anayetoa mimba na kuweka mimba. Leo ni siku ya mimba kwa wale iliyokuwa imeshindikana kuzaa, kwa jina la Yesu. Amen. 1, 2, 3.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Imetosha. Mwandalie Mungu zawadi nzuri sana. Amen. Njoo. Nabii Nyakia. Nani waambie? Nani waambie? Nabii bila kusifiwa hafanyaji kazi. Ukiimba utainuka. Nabii Nyakia, chuma, chuma, chuma. Nabii Nyakia, chuma. Nabii Nyakia, chuma. Nabii Nyakia. Wote. Nabii Nyakia. Nabii Nyakia. Wote. Nabii Nyakia. Una muda gani unatafuta mtoto?
Miaka 10.
Miaka 10. Haujapata mtoto. Hapa mara yako ya kwanza umekuja lini? Jana. Aha, kilitokea nini kwako jana? Ni siri yako na nabii?
Nilichekiwa kanisani.
Ulichekiwa? Okay, unataka mtoto gani leo?
Nataka mapacha wa kiume.
Mapacha wa kiume tu. Unataka jumla watoto wangapi?
Wawili.
Unataka uzae wawili tu. Wawili tu.
Nataka nizae jumla watoto sita.
Watoto 6. Mungu amekupa watoto 8 na unazaa wote. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Mtoto wa kwanza utamsikia anadunda. Mtoto wa pili utamsikia anadunda. Wa tatu anadunda. Wa nne atadunda. Wa tano atadunda hapa kwenye kitovu. Si ndio kitovu chako hiki? Sasa mimi nimejuaje? Hapo ndio unasema kitovu chako. Si ndio? Nimelenga sijalenga. Haya. Wangapi jamani? Wa sita atadunda, wa saba atadunda. Mtoto wako wa nane utamsikia kwenye tumbo. Sawa. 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 Uko tayari kupokea watoto?
Niko tayari.
Uko tayari kupokea watoto?
Niko tayari.
Tumpe watoto, tumpe pesa. Tena? Tena? Nabinyakia chuma. Corona binyakia chuma. Binyakia chuma. Corona binyakia chuma. Nabinyakia.
Pigaga busu, utakupiga hapo hapo. Inamisha hivi kichwa. Mumeo si anakupigaga hapo busu. Si ndio? Sasa. Haya, una mkono. Sasa kwa neema ya Mungu anapokea watoto. Haya, namba moja. Kisikia unasema moja. Tayari umeshasikia? Huyu, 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 huyo mtoto, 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 huyo mtoto. Haya, sikia kitu kilichoko tumboni. Mimi nasikia. Nishasikia wa kwanza. Wewe nani?
Bado sijasikia.
Mimi nishasikia wa kwanza. Narudia tena msikia wa kwanza. Kasema, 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 mkono juu. Kasema, Nabii Nyakia chuma, chuma, chuma. Dada, unataka na wapili? Unataka na wapili? Haya. Huyo wa pili nakupa watoto ambao wote wawili hao wanaokuja ni mapacha, wote wawili watakuwa madaktari, wote wawili. Wa kwanza ameingia mmoja, hao wa pili wote wawili wanaenda kwa madaktari. Sasa utasikia tumbo linatikisika mara hizi mara mbili kwa wakati huu mmoja. Sasa mtoto wa pili atakuwa na usumbufu sana, sawa? Atakuwa na usumbufu sana sababu yeye anakuwa ni daktari ambaye anaenda kushughulika na kuona vitu ambavyo ni vigumu. Wewe njoo upokee mtoto. Njoo. Nataka mtoto gani? Wa kiume. Unaitwa nani? Unakaa wapi? Kibaha. Umetoka Kibaha kuja hapa Nyakia kutafuta mtoto. Na tumbo linasumbua. Mume wako yuko wapi? Kwa nyumbani anaitwa nani? Sasa kama yeye hajaja wewe kukupa mimba, amejua kwamba nabii anatosha, si ndio? Au akitaka kuja kushuhudia unapata mimba. Si ndio? Kwa hiyo waume zenu wanajua Nabii Nyakia anatosha, si ndio? Wewe wanakuja. Sasa matokeo yake mtazaa mitoto yote inafanana na mimi sura. Alafu mtaanza kuja kunibwagia madhabahuni. Mwambie wawe wanakuja, sawa? Toa kanga. Kwanza mtaalamu unavaga unapandaga na kanga. Inua hivi mkono wako. Sema napokea mtoto. Tena. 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 Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe utasikia vitu vinajigeuza geuza huko tumboni. Pa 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 pa. Ukisikia sema tayari.
Tayari Roho wa Mungu kashashuka. Dada, ukisikia vinafanya pa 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 pa, humo ndani sema aseme aseme. Aya, anzeni kumhesabia. Rudia. Rudia. Dada, unasema tayari. Umesikia vinafanyaje? Kama vinagongana. Unataka watoto wangapi? Watatu. Una miaka mingapi? Sasa mikono. Unataka kumaliza kuzaa mapema? Unazaa watano. Inua juu mikono na kuongezea wengine. Umu ameingia wawili na kuongezea watatu. Inua juu mikono. Mungu anasema nendeni. Ukisikia inapiga mara ta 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 ta, jua wameingia wengine watatu hao. Unakuwa raha. Yaani umekuja kutaka Mungu alisema utazaa kwa uchungu na lazima uzae kwa uchungu. Eh? Eh?
Tayari.
Eh?
Tayari.
Pigia Bwana Yesu makofi. Haya. Nenda na tumbo lako limepona. Uje Jumatano. Dada, bado wangapi? Bado wangapi?
Yaani
Sasa naweka hivi vidole vyangu hivi. Sawa. Sasa mtoto wako uzao wenyewe unataka kuzaa kwa kisu. Naweka hivi ili usizae kwa kisu, uzae kawaida, sawa? Hivi. Hivi wanapoleaga wapi? Huku au huku au kisikia kwanza utasikia joto.
Joto nalisikia.
Umeshasikia? Haya, pili utasikia baridi sana. Baridi imeanza kuingia. 1, 2, 3.
Nilisikia.
Umesikia? Sasa watoto wanaingia. Sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sema watoto walio wa baraka wanaingia ndani ya tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Mungu wangu na Baba yangu, si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako, watoto hawa sasa wanaingia. Roho wa Mungu kashaingia ndani ya tumbo, tunasubiri watoto sasa waweze kujipanga. Wa kwanza tayari, wa pili, tunasubiri watatu, alafu naye atasikia. Toka kwa jina la Yesu. Toka! Anza kupokea. 1, 2, 3. Haya. Wasikilize sasa.
Kuna watu wana watoto wanataka niongeze. Hebu wainue mikono nione. Yaani mnataka watoto, mna watoto lakini mnataka niongeze. Dada njoo. Mume wako mmekubaliana? Eh? Dada, unataka wangapi? Wewe tayari? Eh? Nataka watatu. Sijawaita, nendeni kule. Nyie wengine nendeni. Nimeuliza. Nimeuliza kama dada, una watoto wangapi? Eh? Una miaka mingapi? Eh? 35. Shika tumbo lako. Shika kwenye tumbo. Fumba macho yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuanzia hivi sasa, sikia watoto wakiingia tumboni mwako. Tayari Roho wa Mungu ameshaingia juu ya tumbo, kashaingia ndani ya tumbo. Haya, sikilizia sasa. Ukisikia tayari wamegongana humu ndani, sema tayari. Eh? Tumbo linatikisika. Kanisa sema tayari. Tena mara ya pili, mara ya tatu. Pigia Bwana Yesu makofi. Leo wamepokea wangapi? Eh? Tuongeze. Haya, wewe njoo. Hivi nyie mnaopata hizi mimba, hamumtolei Mungu hata sadaka? Nyie mliopata mimba, mnadhani hizi mimba za usiku za madhabahuni? Mshukuruni Bwana. Mwambie Mungu, nakutolea hii sadaka kwa ajili ya mimba yangu. Dada, una watoto wangapi?
Na watoto wawili, mmoja nimezika Muhimbili.
Kwa hiyo una wangapi sasa?
Na wawili.
Wako hai.
Ehe.
Nikuongezea wangapi?
Watatu.
Wewe umeamua. Unataka kuzaa watano.
Mm.
Shika tumbo lako. Kwani tumbo liko na mgongo? Shika tumbo na mikono yako yote miwili. Haya, nakupa watoto. Nakupa watoto. Mungu anakupa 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 watoto. Wanacheza. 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 Wanacheza.
Ndio.
Wanacheza.
Ndio.
Wanacheza. Wanageuka sasa. Unajua vile mtoto anageuka tumboni?
Eh?
Unajua vile mtoto anageuka tumboni ili akae katika hali ya kutaka kutoka.
Eh.
Haya, utasikia hiyo. Moja, mbili, sema watoto anza geuka. Tena. Ukisikia wanageuka sema tayari. Tatu. Nne.
Tayari. Tayari.
Endelea, endelea. Mpaka asikie tikisiko tena. Yaani mpaka useme tayari, tayari, tayari. Unajua watoto wageuka wanageuka kwa fujo. Haya, sema watoto anza geuka.
Tayari. Tayari.
Endelea mpaka aseme tayari, tayari, Unasikia tu inageuka geuka.
Ehe, ndio.
Sasa mwana kulitafuta mwana. Asante. Pokea watoto na utazaa wote, hata kufuata mmoja kwa jina la Yesu. Haya, mimba tena lini? Mimba tena lini? Jumapili, eh? Jumapili, eh? Tuingie kwenye unabii wa mtu mmoja mmoja. Nyie hapo mnasemaje? Eh? Wenyewe mnataka watoto? Njoo, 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 njoo. Nyie mnapokea hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Wewe unataka mtoto gani?
Wote wa kike na kiume.
Ulishawahi kupata mtoto?
Sijawahi.
Na urembo huu bado? Ushaolewa?
Bado.
Sasa unataka uwe mtoto awe wa kwako au? Ndio mwanzo wa kupeana tuhuma kanisani. Sasa unampa mtoto anaenda kwa nani?
Na mchumba lakini sijaolewa bado.
Una mchumba? Sasa nakupa watoto. Unataka watoto wangapi?
Wote walio tumboni kwangu.
Wote. Una watoto 9.
Amina.
Watoke wote.
Wote.
Watoke wote.
Wote.
Haya, unasikia D D D D D D mpaka 9. Ukisikia D sema moja. Tayari malaika kashaingia ndani ya tumbo. Ameshafika kwenye mfuko wa uzazi. Anaanza kazi. Bado
Bado.
moja. Kanisa la sabuni moja. Tena. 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 Tena.
Nasikia joto.
Anasema anasikia joto tayari hiyo. Sasa amesikia nini? Amesikia nini? Si mnajuaga vile vitu vya joto. Haya, tayari. Sasa wanaanza kuumbika sasa. Ukisikia T, najua wa kwanza huyo. Haya, moja. Twende. Tena. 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 Tayari.
Ya tumbo latetemeka.
Mbona tetemeka? Moja hiyo. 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 Chuma hicho. Tayari. Sikia hiyo. Sema amina. Sema amina kanisa zima. Sema amina kanisa zima. Sema amina kanisa zima. Watu walichukua majivu. Kuna watu wakunywa chai, wamewahi wapate chakula, si ndio? Ndio jukumu lako. Na miujiza inaendelea ibada ya Mungu, si ndio? Asubuhi hapo miujiza, miujiza inaanza jioni. Sema Roho